Jina naitwa Mhandisi Newton Livingstone, meneja mradi wa kituo cha kupoza umeme Chalinze. Leo tuko hapa kwenye zoezi la ukataji wa line ambayo inatoka eneo la uzalishaji Kinyerezi kwenda mjini Morogoro, na dhumuni la kukata hii line ni kwamba tunauingiza huu umeme kwenye kituo kipya ambacho kilikuwa kwenye ujenzi na kwa sasa kimekamilika. Kwa hiyo umeme huu ukishaingia kwenye kituo hiki, basi tutaweza kuusafirisha kupitia line yetu ya msongo bwawa la Julius Nyerere kwa ajili ya kufanya majaribio ya mitambo ambayo baadaye itatumika kwenye kuzalisha umeme. Na zoezi hili kwa msingi kabisa litakiwa lifanyike mwisho wa mwezi wa 12, lakini kutokana na kasi tulionayo na miundombinu ambayo tuko nayo hapa site, tumeweza kuifanya kabla ya muda, kwa maana kwamba tutaweza kupeleka umeme Julius Nyerere kabla ya matakwa yao au kabla ya muda ambao tuliupangilia kwenda. Tukishafanya zoezi la kujaribisha mitambo hii, bwawa la Julius Nyerere wataweza kuzalisha umeme na huu umeme utafika Chalinze, utaingia sasa kwenye gridi ya taifa kupitia laini hizi ambazo tunazikata kwa awamu tatu, ambao kwa awamu ya kwanza tunakata laini hii ambayo nimeitaja. Kwa awamu ya pili tutakata laini ambayo inatoka Luguruni kwenda Morogoro, ambayo ina msongo wa kilovolti 220. Pia tutamaliza na awamu ya tatu ambayo itakuwa kuna line tunaikata ambayo inatoka kituo cha zamani cha kupoza umeme Chalinze kwenda Ubungo kupitia Mlandizi. Baada ya kukamilika kwa zoezi la upimaji mitambo ya bwawa la Julius Nyerere, bwawa hili sasa litakuwa tayari kuzalisha umeme, na likishazalisha umeme litatumia njia ile ile kuja kwenye kituo cha kupoza umeme cha Chalinze ambacho ni kipya. Tukishachukua umeme hapa tutaingiza kwenye gridi ya taifa kupitia msongo wa kilovolti 220 na 132, na umeme huyu ukishaingia kwenye gridi ya taifa litaondoa tatizo la umeme lililopo kwa sasa.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.